Yaani akitengeneza jambo fulani rais likiwa baya, ujue na CCM wamo. Unanielewa hapo? Likiwa zuri, ujue na CCM wamo.
Okay.
Unanielewa? Ili hapa mambo yakae sawa. Chama chochote, sizungumzii CCM tu, kwa sababu bado kuna vyama vingi vitatawala nchi.
Yeah.
Bado kuna vyama vitatawala nchi.
Tofauti na CCM.
CCM itakufa. Na hii kauli nairudia mara nyingi, CCM itakufa na ni guarantee.
Kwa nini ife na imeongoza miaka yote?
Vyama vingi sana vimekufa.
Lakini vilivyokufa ni vyama ambavyo ni vidogo.
Huwezi kumdanganya mtu aliyeko form 4 mlazimisha awe CCM. Wote mlio na CCM mtakufa, watabaki wasiotaka CCM. Hivi tunaelewana? Lakini labda kama watu wanaishi milele, I'm telling you, CCM itakuja kufa.
Lakini sio leo wala kesho.
Ina muda itakufa, sio muda mrefu. Kwa kawaida kibibilia ni miaka 70 tu. Na sasa tuko mwaka wa 63. Kwa CCM bado kidogo ina miaka mingi mingi. Bado ipo. Ila ina miaka ya kusuasua. CCM ili ipone, inaweza ikapona. Kwa sasa hivi inaweza ikapona ikiamua kupona. Ili wasimalize hivi karibuni. Wapate kiongozi mtenda haki anayependa haki na anayesikiliza raia. Anasikiliza wananchi wengi wanasema nini. Lakini wakiendelea kuingia wanaopambana na wananchi baada ya kuwasikiliza, mimi nakwambia CCM inakufa, tena inakufa haraka. Kwa kawaida chama kufa ni kawaida, lazima chama kife. Chadema pia itakuja kufa miaka fulani hata kama itakuwa imetawala. Kwa sababu gani? Wanaozaliwa ni wengine. Yaani mimi siwezi kumlazimisha mwanangu aiamini CCM. Ataniambia kwa lipi? Yaani niamini kwa kuhusu ni kwa sababu gani? Unanielewa? Lakini hapo kinachoua chama cha CCM ni uovu wake, na watakaoiua CCM ni wana CCM.
Kwa mantiki hiyo, maybe tutegemee miaka ya mbele hapo.
Nikupe mfano. Hivi unafahamu kwamba kuna baadhi ya viongozi kwenye nchi, kwenye miji ambao haki ikitendeka watashinda wapinzani, lakini watakuwa ni wamechaguliwa na wana CCM.
Sijakuelewa.
Kuna baadhi ya madiwani na baadhi ya wabunge, na mimi na ushahidi kabisa. Kuna maeneo CCM watapeleka mgombea wao, CCM wanachama wa kule watamkataa. Na ili kuonyesha wamtaki kwenye kura, wataenda kumkataa kwenye kura. Kama hakuna kura za maruhani, kura za mtandaoni hizo zinazosemwa, kuna washindi watakaoshinda kutoka kwenye upinzani, lakini wamepigiwa kura na wana CCM. Na mimi na ushahidi kabisa.
Wow.
Watu wanataka kiongozi bora, hawataki chama. Watu wanataka kiongozi bora, hawataki chama.